Tarehe 2 Oktoba 2020, Kamati ya Maadili ya Kitaifa imesikiliza malalamiko dhidi ya mgombea wa kiti cha rais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bwana Tundu Lissu. Malalamiko yaliyowasilishwa na chama cha NRA na Chama cha Mapinduzi, chama cha NRA wakilalamikia kitendo cha mgombea wa kiti cha rais kupitia Chadema kutoa maneno ya uchochezi yasiyothibitika, ambapo akiwa mkoani Mara alisema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameitisha kikao cha wasimamizi wa uchaguzi nchi nzima ili kuhujumu uchaguzi. Pia imeeleza kuwa alitoa maneno ya kichochezi na ya kudhalilisha kinyume na maadili ya uchaguzi akiwa mkoani Geita. Barua ya kumtaka kujibu tuhuma hizo iliwasilishwa kwa Katibu Mkuu wa Chadema kwa mujibu wa taratibu. Katibu Mkuu wa Chadema alijibu kuwa malalamiko hayakihusu chama, hivyo mgombea na chama ni vitu viwili tofauti. Pamoja na kwamba Katibu Mkuu wa Chadema alijibu barua ya malalamiko kuwa malalamiko apelekewe Tundu Lissu mwenyewe. Kamati ya maadili imeridhika kuwa taarifa kuhusu malalamiko ya ukiukwaji wa maadili iliwasilishwa kwa malalamiko kwa mujibu wa taratibu kwa kuzingatia masharti ya ibara 39 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, ambapo Bwana Tundu Lissu alidhaminiwa na Chadema kugombea kiti cha rais, hivyo barua ya malalamiko kuwasilishwa kwa Katibu Mkuu ni sahihi kabisa. Kamati imejiridhisha kuwa kitendo cha mlalamikiwa kutojibu malalamiko na kuitaka kamati impelekee mgombea malalamiko yeye mwenyewe si sahihi, kwa kuwa malalamiko yote ya maadili yanawasilishwa kwa Katibu Mkuu na haijawahi kuamuliwa vinginevyo. Hivyo wajumbe 11 kati ya 15 wamekubali kuwa malalamiko yamezingatia utaratibu na wajumbe wawili kati ya 15 wamesema uwasilishaji wa malalamiko haukufuata taratibu. Kwa maana hiyo, kamati imeridhika kuwa malalamiko yaliwasilishwa kwa mujibu wa taratibu. Baada ya majadiliano ya kina, kamati imekubali kuwa Bwana Tundu Lissu amekiuka maadili ya uchaguzi kwa kutoa lugha ya kichochezi na tuhuma zisizothibitika kinyume cha kanuni ya 21A, B, D na N ya kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani wa mwaka 2020. Hivyo, baada ya majadiliano ya kina na uchambuzi wa maadili ya uchaguzi ambayo wawakilishi wa Chadema wameshiriki kikamilifu, Kamati ya Maadili ya Kitaifa imeamua kwa mamlaka iliyopewa chini ya kanuni ya 5, 11 C na E ya maadili ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani wa mwaka 2020 imemsimamisha kufanya kampeni Bwana Tundu Lissu, mgombea wa kiti cha rais kupitia Chadema, kwa siku 7 kuanzia tarehe 3 Oktoba 2020 hadi tarehe 9 Oktoba 2020. Hivyo mgombea huyo haruhusiwi kufanya kampeni ya uchaguzi mpaka atakapomaliza adhabu yake. Ana haki ya kukata rufaa kwenye kamati ya rufaa.